Wamkose tu. Yaani Elie Mpanzu ilikuwa zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mashabiki wa Simba Sports. Na kweli kaenda, umri wake mdogo, lakini watu wakiangalia kwenye kompyuta wakaona umri wake mkubwa. Kumbe Mwenyezi Mungu kuna vitu watu kawaonyesha tu kwamba huyu lazima aende Simba Sports ya Dar es Salaam. Na kweli muda umeongea. Elie Mpanzu akiwa kama mchezaji huyu
Unarudi kwenye ligi Alhamisi mnamfuata Azam FC Amaan Complex Zanzibar. Pengine tunatamani kusikia neno lako katika mchezo huo.
Tulipoacha ndipo tutapoanzia. Kama Azam FC tulimkong'ota kwenye ligi msimu ulioisha, basi hata msimu huu tunahakikisha, ili mradi tuchukue heshima yetu wenyewe. Tunasema baba mwenye nyumba karudi, baba mwenye nyumba karudi, baba mwenye nyumba karudi. Kama Azam tulikong'ota msimu huu tunakuja tena.
Kuna watu wanasema kwa upande wa pili kulikuwa kuna haki kumgombania Yusuf Kagoma. Kuna watu wanasema kulikuwa kuna haja kweli ya upande wa pili kumlilia Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma ni mchezaji bora kwa sasa. Yusuf Kagoma ni mchezaji bora, alafu Yusuf Kagoma ni midfield bora NBC Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo alikuwa mgeni rasmi. Yusuf Kagoma, kuna watu wamemwekea milioni 70, kuna watu wamemwekea milioni 30. Hiyo milioni 30 yenyewe inatoka nusu nusu, milioni 70 inatoka yote mzima mzima. Hata na miwani yako hii itakuwa akili yako itakuwa mbovu. Yaani milioni 30 inatoka nusu nusu nusu, milioni 70 watu wanaishia mzima.
Malikauli huko 30.
Hata kama wakala kwa mjomba wako, hata mama yako mzazi, utamwambia mama nisamee, tutakuja nyumbani kuongea, lakini kuna jambo limetokea kubwa. Yaani hata awe wakala baba mzazi au mama, kuna watu wanatoa 30, kuna watu wanatoa 70. Utamwambia mama, sawa wakala wangu, kuna timu imenitafutia inatoa milioni 30, alafu kuna timu haina wakala lakini inatoa milioni 70. Utamwambia mama niache kidogo, tutakuja nyumbani kuongea. Kuna watu wametoa mzima mzima.
Sawa, turudi kwenye kiwango chake kwa siku ya leo.
Kama ulivyoona. Yaani ukiona kocha kashuka mchini Tanzania, kaja na ndege, kaja na benchi la ufundi, alafu yani kaangalia midfield wote, mechi mbili anamwamini Yusuf Kagoma kwamba wewe kwenye kikosi changu ya kunipeleka nchi ya ahadi utaanza, basi huyo mtu ana kitu
kabisa.
Yani mechi mbili kocha kaja na benchi yake la ufundi, kaja na wachezaji, kaangalia barani Afrika, kamweka Yusuf Kagoma, kamwambia wewe utanipeleka kwenye nchi ya ahadi. Yusuf Kagoma the best midfield mpaka sasa.
Shukrani sana.
Asante.